Zitakuwa bayana siri.
Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوع خطبتنا اليوم يتكون حول فلسفة الإسراء والمعراج. Uislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika sala zima, swala la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, fi al-jum'ati al-madiya تحدثنا حول عام الحزن لرسول الله صلى الله عليه وسلم المتعلق بشهر رجب المبارك. Ndugu zangu, katika aljumaa zetu kwa mujibu wa khutba zetu tilwa baada ukhra, moja baada ya nyingine. Ama aljumaa iliyopita na katika aljumaa zote baada ya kuingia mwezi wa Rajab, mazungumzo yetu yalijikita kwanza kabisa katika kuzungumzia miezi minne mitukufu katika ile miezi 12 iliyotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aljumaa ya kabla ya leo tulizungumzia mwaka wa huzni uliojulikana kuitwa jina hilo kipindi cha uhai na maisha ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uliitwa mwaka wa huzni ni kwa mujibu na kwa munasaba wa mazito yaliyomfika na kumdiriki kiongozi wetu na kiongozi ulimwengu mzima, Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad. Tukasema mwaka 621 miladia, ambapo leo ni mwaka 2024, katika mwezi kama huu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni katika ile miezi minne mitukufu. Mwezi huu kwa mtume una history katika Uislamu, una historia iliyotukuka. Tukasema ni mwaka wa huzuni kwa sababu yalimfika Nabii Muhammad matukio ya kuhuzunisha makubwa katika misiba igongayo moyo au igongayo nyoyo, kwa kuondokewa Nabii Muhammad na mkewe kipenzi Sayyidatuna Khadija, mwanamke ambaye kanat tusabbiruhu wa tuanisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ambaye alikuwa akimsubirisha mtume kutokana na matukio mbalimbali, lakini akimliwaza Nabii Muhammad. Lakini mwezi kama huu wa Rajab, katika mwaka huo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpoteza baba yake mdogo Abu Talib, baba yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa radiyallahu. Lakini mwaka na mwezi kama huu Nabii Muhammad alimpoteza mustashari wake, kijizee cha Kiyahudi kinachoitwa Waraqah ibn Nawfal. Hivyo mwezi kama huu ulikuwa ni mwezi wa mazito, mwaka wa huzuni kwa Mtume Muhammad. Mwaka huu uliitwa huzuni kwa sababu mwaka hijiria ulikuwa hujulikani bado. Sasa basi, katika mwaka huu kulitokea tukio la kimiujiza al-khawariq al-ada, tofauti na unavyofikiria au tofauti na upeo wa akili ya binadamu wa kawaida kuweza kulitafakari tukio hilo kutokea kwa mwanadamu. Na hilo tukio si lingine, ni safari aliyopewa au kutunukiwa kama zawadi na kama kiliwazo cha misiba na matatizo na majanga yaliyomkuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si safari nyingine, ni safari ya Star Tour, safari ya kisomo, safari ya kielimu. Nayo si safari nyingine, ni safari ya al-Isra wal Miraj. Safari ile amepewa Mtume kama kifuta machozi kuto kukumbuka yale yaliyompita katika matukio ya kuhuzunisha. Safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika suratu Bani Israili au suratul Isra, aya ya kwanza kabisa aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika na kila aina ya mapungufu, bali aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu yote ni makamilifu. Mwenyezi Mungu anayetofautiana na kiumbe yoyote. Kiumbe ana mapungufu, lakini Mwenyezi Mungu subhana ametakasika na kujiepusha na kila aina ya mapungufu unayofikiria wewe, Mungu hana. Yupi? Alladhi asra biabdihi, Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka safari ya usiku mja wake, tena safari yenyewe ruhan wa jasada, roho na kiwiliwili. Achana na fikra afkari za watu kusema bana mtume alikwenda kiroho. Angesema subhana alladhi asra bi ruhihi, Mwenyezi Mungu ametakasika na kila mapungufu ambaye kapeleka roho yake, lakini kasema biabdihi, akimaanisha ni ruha wa jasada, roho na kiwiliwili. Lailan ay qit'atan min al-layl, safari ya kipande kidogo au sehemu ndogo ya usiku kumpeleka mja wake. Safari hiyo, safari siku zote hujulikana inaanzia wapi na inakomea wapi. Ameeleza mwanzo Mwenyezi Mungu wa safari ya Nabii Muhammadin na ukomo. Laila min almasjidi alharam, safari hiyo iliandaliwa kutoka msikiti mtakatifu wa Makka. Katika misikiti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hazifungwi safari, haziandaliwi safari zozote za travel au za kiibada ambazo zitakuwa na fadhila kubwa ila isipokuwa katika misikiti mitatu: Masjidul Haram, msikiti mtakatifu wa Makka, wa masjidu hadha au masjidi hadha, na msikiti wangu huu Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad, wa Masjidul Aqsa, Na msikiti wa mbali, msikiti wa Palestina, wenzetu wanakuita leo, wanakuita jina la Yerusalemu. Safari hii ilikuwa ni study tour, safari ya kisomo ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo safari ilianza Maka ila al-Masjid al-Aqsa mpaka msikiti wa mbali Palestina. Palestina leo ambapo wanauawa watoto wadogo wasiokuwa na hatia, wanauawa wanawake ambao hawaruhusiwi kanuni za kivita kuuliwa, wazee vijikongwe wanauawa, lakini hata wale wagonjwa wanaohitaji msaada wa kibinadamu wanauawa kwa taifa la Israeli kwa dhulma kubwa wanaofanyia watu wa Palestina, mahala ambapo Nabii Muhammad ndipo Allah tabaraka wa taala aliandaa safari yake kwenda kule. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiandae safari ya mtume kutoka Maka akaenda Iraki? Kwa nini safari ya mtume isiyo kutoka Maka akaja Tanzania? Kwa sababu mtume kutolewa Maka kupelekwa Palestina, kwa sababu pale Masjidul Aqsa ndio markazul anbiya, kituo cha mitume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anaandaliwa kuwa ni mtume wa ulimwengu mzima na wala si mtume wa majimbo kama alivyokuwa Musa na Harun na wengine, hivyo lazima alikuwa mtume aandaliwe safari, aangalie mitume wenzake walikuwa wakiongoza vipi katika utawala wao. Na ndio maana alipofika pale aliwaswalisha mitume wengine na kutambulishwa, huyu ni mtume fulani na huyu, na hata alipoulizwa akaulizwa, unawajua walioswali nyuma yako? Akasema hapana. Akajua hawa ni manabii waliopita kabla yako. Ni safari ya kujifunza ya Mtume Muhammad, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Muhammad na akatuambia sote, min al-Masjid al-Haram, safari iliyoanzia kule Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali Palestina, alladhi barakna hawlahu, msikiti tulioubariki kando kando yake, kijani kibichi, mji mzuri, japo leo unaharibiwa na Mayahudi na mataifa mengi ya Kiislamu yamekaa kimya, wala hayazungumzi chochote kwa dhulma kubwa wanaofanyiwa wenzetu. Lakini hatuelewi kwamba kinachofanywa kule ni message ambayo ya kuhakikisha kwamba linafutwa na inafutwa historia ya Uislamu. Lengo ilikuwa ni yuriyahu, kwa ajili ya tumuonyeshe Nabii Muhammad min ayatina, alama zetu, mambo mbalimbali yenye kuonyesha ukubwa wa Mungu, lakini sehemu mbalimbali ambazo atakazoweza kujifunza katika maisha yake Nabii Muhammad. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kila ambalo linabezwa, linalobezwa na wanaobeza safari ya Mtume Muhammad. Haiwezekani, itakuwaje kipande kidogo aondoke usiku tu sehemu ndogo, wakati huo huo ajikute huko Maka, itakuwaje? Mbona? Hapana, kumbuka kwamba hakuondoka yeye kama yeye, kapelekwa. Na kumbuka kwamba Subhana aliyempeleka katakasika na kila aina ya mapungufu unayojua wewe wala uliokuwa nayo wewe, kapelekwa. Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Aljumaa yetu nyingine ijayo tutaendelea na msafara wa kueleza historia ya safari ya Mtume Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.